Kila kitu ambacho tumeplan kimetokea, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Umealika watu wengi sana. Kuna watu nilikuwa nasikia backstage wanazungumza, GNAKO leo amepata watu, sio mchezo. GNAKO mtu wa watu hivi. Mbona tumuonioni sana na watu wakiwa nao karibu sana? Leo imekuwaje? Mwitikio umekuwa mkubwa sana G.
Mwitikio umekuwa mkubwa. Mimi mtu wa watu, mbele ya macho ya watu na nyuma ya macho ya watu, unaelewa? Tunakutana sehemu zetu nyingine, tunafanya vitu vyetu vingine. Kwa hiyo mimi ni mtu wa watu, mimi ni mtu wa kujitoa. Ndio maana pia unaona wanangu leo wame show up.
Tagi ambalo unapewa na diamondplatinumz, tumeona leo Wasafi wamebeba mzigo wote huu, wamesponsor show, imekuwa bonge moja la show, maandalizi mazuri. Una lipi la kusema kwenye hii?
Mimi nashukuru sana na I think hii ni moja kati ya show ambayo Wasafi wameibeba kwa 100%. Kila kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika kimefanyika na zaidi, umeelewa? Kwa hiyo nashukuru sana Mungu, wamejitoa kwa ajili yangu na jambo letu limefanikiwa kwa ukubwa. Yeah.
Okay, sawa. GNAKO, tutegemee nini sasa? Sasa hivi tunaelekea mwezi wa Ramadhani. Nadhani sasa hivi ni mwezi ambao kidogo watu wanajikita kwenye ibada. Baada ya Ramadhani sasa kutoka kwa GNAKO?
Siwezi kuzungumza kitu chochote sasa hivi, lakini kuna plans zipo. Kwa sababu najua nyimbo yangu ya mwisho kurelease ni Commando miezi mitatu iliyopita. So wacha tuone Ramadhani anasemaje. Normally Ramadhani huwa inakuwa calm, lakini let's see itakuwaje, mapokezi yake yatavyokuwa, and then we see what we can do.
Okay. Komando ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana GNAKO. Wewe pia ni shahidi mkubwa wa hilo. Mimi nimekuwa shahidi wa show ambazo umezifanya hasa Wasafi Festival, kwa sababu ndio show ambazo tulimaliza za mwishoni wa mwaka na sasa hivi tumeanza mwaka mpya. Watu wanatamani kuona hit song kama Pipi, wanatamani kuona zile Exo, Magere yale. Tukirudi kwenye aina ile ya muziki, tutegemee kumuona GNAKO kule tena.
Yaani chochote kinaweza kutokea muda wote.
Au vipi? Bwana, asante sana G.
Poa poa.